Bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu na karibu tena Dimbani. Leo hii tumekuja kupiga story na miongoni mwa watu muhimu kweli kweli, kama si bora kwenye mpira wa miguu. Niko naye hapa MENEJA Diego. Tutakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake MENEJA Diego juu ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga. Shughuli iko vipi? Tutaanza na nyota ambao wamesajiliwa mpaka sasa ndani ya klabu ya Yanga, namna ambavyo wataongeza thamani kubwa kwenye kikosi hicho. Lakini kabla hatujatia maneno na kuzungumza chochote, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chengachenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe anakuja kutamba nayo kijana wako. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality ipo tena, ipo kwa ajili yako. MENEJA Diego, habari za wakati huu bro?
Ah, njema kabisa, tuko vizuri.
Ndio. Bana, mimi namshukuru Mungu, silalamiki, uzima upo. Nimekuvamia ofisini kwako kwa ajili ya kupiga story mbili tatu na wewe MENEJA Diego.
Karibu sana, karibu ofisini.
Okay.
Tuko tunasukuma mambo yaende.
Sawa. Bana, mimi nataka tutazame sajili ambazo zimefanywa na kuzungumzwa kukamilika ndani ya kikosi cha Yanga. Wewe binafsi kwanza unauona ni usajili wa aina gani kabla hujazungumza mengine mengi kweli kweli, kwa sababu sajili ambazo kwa sasa zinazungumzwa kukamilika, ya kwanza kabisa ni Musa Balakonte ambayo hiyo hata wenyewe Young Africans wamethibitisha, lakini Doumbia pia inazungumzwa ni deal done, bila kusahau pia Celestine Ikue inazungumzwa pia ni deal done, Mohamed Hussein Shabalala inazungumzwa pia ni deal done, lakini ziko taarifa nyingine za mnyapio mnyapio kweli kweli ndani ya klabu hiyo. Binafsi ukitazama hizi sajili unaona ni sajili aina gani na hizi position ambazo wanacheza wachezaji wapya, nini hasa ambacho kinakwenda kuongezeka kwenye kikosi cha Yanga ikiwa kama MENEJA Diego?
Of course kwa issue ya Young Africans na nyota ambao mpaka sasa hivi sisemi kuhusishwa ni moja kwa moja wamejihakikishia kuvaa uzi wa kijani na manjano.
Yeah. Okay.
Hapo kuna nyota ambao of course kwa upande wa ndani Zimbwe Junior,
Yeah.
kimataifa Ikue,
Yes.
kuna huyo Conte au ni obvious, yani imeshaisha tayari.
Yeah.
Na upande wa ndani pia ili jambo halijapewa uzito sana, lakini dili la Chikola of course ni nyota ambao ukitazama na kile ambacho Young Africans wanapungukiwa, unaweza ukasema Young Africans wanafanya lumbesa.
Yes. Okay. Yeah.
Unakumbuka kiliwahi kipimo cha lumbesa hiki kiliwahi kupigwa marufuku ya kujishindilia.
Yes.
Haiwezekani, kipimo cha kawaida ni hiki hapa, gunia limejaa. Sasa Young Africans bila kufanya maboresho yoyote tayari imejaa, imeenea.
Ndio. Okay.
Yani Young Africans wangesema wasalie vile vile na kikosi chao, waende msimu unaofuata, wangechukua ngao, watachukua ligi, watachukua kombe la Mapinduzi, ni kombe la Muungano of course, na kimataifa wanaweza wakaenda nacho vizuri tu, vizuri tu.
Yeah. Ndio. Kabisa kabisa. Yeah. Okay.
Ukiangalia mtu kama Prince Mpumelelo Dube bado ni a fresh player, yani hajachoka, yani ni bado damu changa Prince Dube, na ndani ya Yanga hajatumika hivyo.
Yeah. Yeah.
Unajua ndani ya Yanga hajapata majeraha, si ndio?
Ndio. Yes.
Ametumika kidogo, yani unajua Dube hajapewa ile game time ya mechi, anamaliza anaanza anamaliza anaanza anamaliza kila mechi, no, anapokezana na Mzize.
Yeah.
Hata kama hapokezani na Mzize atapokezana na mchezaji mwingine yoyote yule ambaye, na utakuta leo ataanza Mzize, kesho ataanza Dube, hivyo. Kwa hiyo bado wana wachezaji ambao wanatosha kwenda kuipa Young Africans magoli hata msimu unaofuata.
Okay.
Eneo la katikati wanaye Khalid Aucho, yani kama wangesalia na kikosi vile vile bila kuongeza chochote bado wangeweza kwenda. Na katika hao wachezaji waongezeka, nilisahau kumtaja Dumbia. Yes, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya lile eneo ambalo Daktari Aucho amelitumikia ndani ya Young Africans kutokuwa kwenye mashaka.
Yeah. Okay.
Yes, ni moja kati ya wachezaji ambao walifanya lile eneo lisionekane kuwa kwenye mashaka kwamba Aucho hatakuwepo, lakini kutakuwa na Conte Bala, kutakuwa na Dumbi ambao watahakikisha ile eneo linakuwa secured.
Okay.
Hapo hapo Mudathiri mkataba mpya of course, na ni moja kati ya wachezaji ambao Young Africans huwa anawapata kwa mtelezo tu. Yani unajua Yanga walimchukua Mudathiri kutoka nyumbani, kwa hiyo kwenye meza ya mazungumzo Yanga huwa hapasuki sana.
Okay.
Ni bwana kijana, yeye tuongeze, tunaongeza. Ikishindikana tunaenda Singida. Ndio ipo hivyo kwa Mudathiri.
Okay.
Vile vile kwa upande wa kimataifa ongezeko la Ecua Celestine bado ni watu wengi hawafahamu nini kinaendelea kwenye dili ya Ecua.
Yeah.
Of course Ecua na Young Africans walishamalizana, na walimalizana kwa sababu Young Africans wanajua at any time Mzize is no longer.
Okay. Okay.
Yes, wamemalizana kwa sababu wanajua Mzize at any time he is no longer.
It's no longer.
Kwa hiyo endapo dirisha dogo Mzize ataondoka, si ndio?
Yes.
Yanga asiingie sokoni kutafuta striker, kwa sababu kama Mzize akiondoka ina maana atabaki Dube peke yake. Ndio maana uliona Yanga alihusishwa sana na Jonathan Sowah.
Yeah, very sure.
Sowah amekitia kitumbua mchanga mwenyewe. Moja kati ya wachezaji ambao walishajihakikishia maisha, mchanga katia mwenyewe kwenye kitumbua. Of course ndivyo ambavyo maisha, unajua soka la bongo lina maisha ya kipekee yake.
Yeah. Kabisa kabisa.
Maamuzi yanabadilika muda wowote, wakati wowote.
Kabisa kabisa. Yeah.
Wachezaji wenyewe tu wanaweza kuamua lolote muda wowote. Yaani mchezaji anaweza kaongea na Simba, akafika airport, akaenda Jangwani.
Okay. Akaenda Yanga kabisa ya.
Umeona eh? Kwa na timu nazo ziko hivyo hivyo. Si ndio?
Yeah.
Yanga walikana Juma Shabani we kama wanamuongeza mkataba, alafu siku ya mwisho wakamwacha.
Ndio.
Ni muda wowote lolote inaweza kutokea.
Likatokea.
Na hiyo issue ilimuathiri sana Juma Shabani, alikaa bila timu kama unakumbuka.
Yeah.
Yeah. Kwa mpira wetu uko hivyo.
Yes.
Na nimekueleza issue ya Ecua, kwa nini Young Africans wameamua kufanya hivyo, kwa sababu unaona Yanga tayari kama ina Mzize, ina Dube, kwa nini wete striker mwingine? Umenisoma eh?
Yeah.
Alafu Ecua inaongea ukweli, sipo kwa ajili ya kupamba, kufurahisha watu au kuponda.
Yeah.
Ecua ni mchezaji ambaye mimi namweka kwenye daraja lile lile la kina Dube, Mzize. Sio mchezaji Ecua, sio Mayele.
Okay.
Mayele mashine nyingine, of course. Wachezaji wa daraja lile la Mayele Afrika tuna wachache na wapo kwenye top teams.
Okay.
Si ndio eh? Ecua Celestine ni mchezaji mzuri. Si ndio?
Yeah.
Lakini usishangae Ecua Celestine ndani ya Yanga bado Dube akaanza.
Yes.
Usishangae. Si unanielewa? Yaani usishangae kuona Dube bado akaanza.
Yes. Akaanza.
Hilo jambo kwa mtu ambaye anaelewa mpira atanielewa.
Okay.
Yes, na kwa ambaye anaelewa mpira anaelewa kwa nini Yanga wanamalizana na Aucho kwa sababu ya Conte na Doumbia.
Okay.
Kwa sababu gani? Conte hata awe mzuri vipi, akiingia Yanga bado Aucho atacheza. Si unanielewa?
Yeah.
Yanga waachani na Aucho kwa sababu ya Aucho amedrop au sijui nini. No, wanataka kurefresh ile eneo. Kwa hiyo wanataka kumwekea mazingira mazuri anayekuja, asianze kupata ule wasiwasi nitachezaje hapa. Manake anajua anaenda kwenye eneo ambalo halina mtu.
Yeah.
Umenisoma?
Yes.
Kwa sababu endapo Aucho akisalia na Conte akawepo, Aucho atacheza tu.
Yeah. Do.
Na ndo iko hivyo hata pale mbele kwamba Dube yupo, Ecua anakuja, bado chaguo litakuwa ni Dube Mzize.
Okay.
Ecua itabidi aanze kujitafuta taratibu aingie. Ndo mpira ulivyo hivyo.
Okay.
Angalia Mayele wakati anakuja Yanga ilikuwaje?
Yeah.
Kikosi kilipangwa. Kikosi kupangwa, pale mbele alianza Makambo kwenye mechi ile siku ya Mwananchi kama unakumbuka.
Sawa.
Kwa nini watu hawakujali Makambo alipotoka kama amedrop au nini? Ni kwa sababu Makambo tayari anajua chochoro za hapa, anajua mitaa ya hapa, si ndio?
Yes. Wanamjua. Very sure. Yeah.
Kwa hiyo Makambo kacheza, ilibidi Makambo dakika za jioni ajivunje, aingie mwanae Mayele afanye kumsaidia. Mayele kuingia, historia ikabadilika.
Yeah.
Kwa hiyo Celestine naye akija lazima ajue kwamba itabidi akae watu wacheze, si ndio?
Yes. Yes.
Alafu na yeye akipata nafasi magoli yaje.
Mwanisoma eh?
Yes.
Namna hiyo.
Eh bana, meneja Diego huyo, tunaendelea kupiga story hapa, lakini kabla hatujamaliza swali la kizushi, Diego kwako. Unafahamu usajili mzuri kwa sababu pia miongoni mwa shughuli zako unazofanya ni za umeneja, tafsiri yako na dili na hawa wachezaji. Usajili wa Yanga nataka tugae kwa asilimia. Wewe unaupa asilimia ngapi kwenye 100%?
100% kukamilika au vipi?
Yeah. Yaani kwa aina ambayo usajili wamefanya, yani una ubora kwa asilimia ngapi kuelekea msimu wa mwaka 2025-26?
Bila kupepesa macho, bila kupepesa macho, sitaki kufurahisha watu mimi. Na si pondi 60%.
Okay.
Ya, na sababu ziko wazi. 60% hizi ni 40% ni kile ambacho tayari tumeshuhudia au wachezaji wakikifanya walipotoka, si ndio?
Yeah. Okay.
20% ni hype wanayopata, si ndio?
Okay. Sawa.
Kuna mchezaji mzuri alafu hype anayopata inamfanya tumuone mzuri zaidi, si ndio?
Okay. Yes.
Sasa hiyo hype ina mawili, imbebe mchezaji au imwangushe, si ndio?
Okay. Sawa.
Nimeona mahojiano amefanyiwa Mukoko Tonombe hivi karibuni, ameondoka Yanga muda mrefu, si ndio? Leo ameulizwa, yani nimeona hiyo interview hivi karibuni, anasema miongoni mwa vitu ambavyo hawezi kusahau Bongo ni namna alivyopokelewa. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana ile namna alivyopokelewa imempa deni yeye. Anakuambia kiwango alichokionyesha ndani ya Yanga kitokana na namna alivyopokelewa, ikamuonyesha kwamba bana, watu washanikubali, itabidi niwaonyeshe kazi kweli.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo 40% ni vile tulivyowaona huko. Ekuwe mchezaji mzuri, magoli 10 plus, assist nzuri, si ndio?
Yes.
Bala mchezaji mzuri, vunja pale.
Yeah. Yeah.
Of course wanaouelewa mpira watanielewa. Kwa Bala pale mimi namuona Kotei.
Okay.
Kama mtu amemshuhudia Kotei, kama mtu amemshuhudia Kotei, basi amemuona Bala Conte.
James Kotei. Okay.
Yes, hype zinatofautiana.
Sawa.
Yes, yani yule Kotei angekuwa anacheza sasa hivi angepata hii hype yani zaidi.
Ndio.
Kwa sababu uzuri Kotei pia tumekuja kumuona amefanya kazi imeonekana.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Amefanya hivyo Simba, amefanya ile DTB wanaipandisha daraja ile Singida.
Yeah. Kabisa, kabisa, yes.
Amefanya imeonekana kwenye nafasi tofauti tofauti za ulinzi, kiungo, hivyo. Kwa hiyo mimi naweka hizo 60%, alafu 40% zilizosalia ndo tunaacha waje wacheze.
Wazipambanie.
Wazipambanie uwanjani tuone. Kwa sababu gani? Yanga alishaleta Mamadou Doumbia, hype ilikuwa kubwa, unakumbuka?
Kabisa. Yeah.
Anapokelewa usiku, anafichwa nini?
Aliletwa yule mwingine nani bwana Bigilimana.
Bigirimana, si ndio?
Toka Newcastle, mambo yakawa mengi kweli kweli.
Sawa.
Mwisho wa siku uwanjani sifuri.
Haya, amekuja rafiki yangu Zambia International, na mimi huyu mchezaji ananiuma sana kwa sababu ni moja kati ya wachezaji wakubwa sana barani Afrika ambao nyota ilizima ghafla kutokana na majeraha.
Yeah.
Naongea ananigusa, ananiuma kwa sababu ni moja kati ya watu wangu wa karibu ambao tunaheshimiana, Lazarus Kambole.
Okay.
Kambole top striker.
Yeah.
Mayele anasubiri kwa Lazarus Kambole. Mayele yule ambaye tumemuona, engineer alimchukua Kambole kwa kujua kwamba anachukua replacement ya Mayele wakati wowote. Yaani ukitoa Mayele anaingia Mayele. Umenisoma?
Yeah.
Yaani Mayele si ashawaka, lakini ukitoa Mayele anaingia Mayele mwingine ambaye wa moto.
Anaingia Mayele. Yeah.
Lakini simuona amekuja na injury, bado mchezaji engineer alikuwa tayari kumnunua na majeraha kwa sababu anajua huyu mtu, na ndio maana pia engineer aliweza kumnunua.
Yeah.
Angekuwa yuko fit kule pia asingeweza kuachiliwa, na pia angeuzwa kwa hela nyingi sana kwenda timu zingine nje.
Okay.
Kwa hiyo engineer alimpata kwa bei fulani hivi kwa sababu pia amemchukua wakati wa majeruhi. Bwana, sisi tutamhudumia, akipona aanze kukiwasha. Lakini tunaona matumaini yalikuwa makubwa, lakini tunaona mpira ya mpira.
Yeah.
Kwa hizo 40% tunaacha wazitumikie uwanjani.
Sawa.
Yeah.
Bana, ni meneja Diego huyo amezungumza mengi na mazuri, na mimi sina la ziada, itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwaheri.
Kutana.
Na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.